Akiendelea ni kwamba mvutano wa uongozi katika hospitali ya Nairobi unaendelea kuzua mjadala mkubwa nchini, huku madaktari na viongozi wa hospitali hiyo wakitafuta suluhu ya mgogoro unaoendelea. Kundi la madaktari wakuu katika hospitali hiyo limesema lilimtafuta Rais William Ruto ili kuingilia kati mgogoro wa usimamizi unaodaiwa kuyumbisha hospitali hiyo. Mgogoro huu umechochewa zaidi baada ya kukamatwa kwa mwanachama wa bodi ya hospitali hiyo, Daktari George Obwaka, na wengine wanne.
Kukamatwa kwa Daktari Job Obwaka wengine wanne kumechochea mgogoro unaoendelea katika hospitali ya Nairobi. Upande wa mashtaka unadai kuwa viongozi hao walihusika na mgongano wa maslahi katika uendeshaji wa hospitali, kushindwa kuwasilisha taarifa za kifedha za mwaka 2024 na kubadilisha orodha ya wanachama wa Kenya Hospital Association.
Audited accounts which have been published of 2024, those are the latest audited accounts that we have, have indicated that the hospital had suffered a loss exceeding 3 billion, with a deficit of approximately 2 billion in 2024 alone. Okay, it's estimated that the hospital currently owes suppliers in excess of Kenya shillings 4 billion.
Kundi la madaktari wakuu linasema lilimtafuta Rais William Ruto ili kuingilia kati mgogoro wa usimamizi wa hospitali hiyo. Wengine hao wanasema wamehudumu katika hospitali hiyo kwa miaka mingi. Wanasema walikutana na Ruto mwezi Februari mwaka huu kuwasilisha changamoto zao kuhusu uongozi.
We really cared about the hospital. We stayed long hours. We fought to get on, not because we were trying to make money, because we wanted to give back to this wonderful hospital that had gone from a nursing home to be the hospital in East Africa.
Hivi leo Rais William Ruto kupitia taarifa alisema anafuatilia kwa karibu suala hilo, huku akisisitiza umuhimu wa kufuata sheria na kuhakikisha taasisi zote zinaendeshwa kwa uwazi na uwajibikaji.
Nairobi Hospital First is facing serious financial mismanagement and bad governance. That is the reality. Let us not bring politics, let us not bring other issues. And again, it is facing very serious clinical governance.
Hivi leo washukiwa hao walikana mashtaka na kuachiliwa kwa bondi ya kibinafsi ya takriban shilingi milioni 5 kila mmoja, wakisubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo. Helen Aura, NTV.